Bro, unajisahau. Yes, Marioo bwana naye ameingia kwenye sakata la kumsema Diamond Platnumz bwana. Unajua bwana Diamond sasa hivi amekuwa gumzo sana huko mitandaoni kuhusu masakata yake ambayo yanaendelea hivi sasa kuhusu swala la Jay Melody, swala la Tanasha na swala la Zuchu. Sasa Marioo bwana naye amekuja na la kwake, amemchana Diamond Platnumz anajisahau. Sasa anajisahau kwa nini? Tuko hapa kukuhabarisha, lakini kabla sijakusanua bwana, ni kitu gani ambacho amekizungumzia Marioo bwana? Kama hujasubscribe na haujajiunga katika familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto kutoka Bongo Side. Sasa bwana Marioo amezungumza bwana kwamba kwa Diamond Platnumz anajisahau. Kwa nini anajisahau? Ukiachana changamoto ambazo alizokuwa nazo Diamond sasa hivi na skendo ambazo zinaendelea, yeye Marioo bwana amekuja na swala lake kwamba kwa Diamond bwana anajisahau sana kwenye swala la music. Yani yeye anajihisi kama vile ameshamaliza kila kitu. Yani yeye ndio giant ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha. Sasa katika maisha Marioo bwana amesema kwamba kwa Diamond bwana amekosea ama anakosea kufanya hivyo kwa sababu kuna watu walikuwepo hapo nyuma wakatamba wakavimba, lakini bado na wao wakapotea kwenye ramani mpaka leo hii hawajulikani. Sasa haihitaji kujifikirisha ama haihitaji kujifananisha ama kujifanya wewe ni mwamba ambaye hauwezi kuvunjika. Kila mwamba basi utavunjwa. So Marioo amemchana Diamond aache kujisahau bwana, aishi na watu vizuri na asiwafanye wasanii wenzie kama vile ni wapumbavu, kwa sababu inafikia stage mpaka anachukua nyota za wenzie, ina maana yeye amejiona kama vile ameshakuwa Mungu mtu. Maisha hayataki hivyo. Kwa hiyo aishi kwa upendo na amani na wasanii wenzie, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna muda atahitaji collab na baadhi ya wasanii watamuogopa. Inakuwaje leo hii sasa, mfano msanii anamfuata anataka kuimba naye, atamkubalia? Kwa sababu skendo ni nyingi, kila mtu anategemea nyota yake ili apate kula, na watu wengi sana au wasanii wengi sana kazi zao ni music. Sasa unapochukua nyota yake, na maana unampoteza. Kwa hiyo Marioo bwana amegusia sekta hiyo kwa pande zote zote, yani pande za Jay Melody na pande za kujikubali yeye Diamond Platnumz na kuwadharau wengine. Sasa mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi, Diamond yeye bado amekaa kimya na amewajibu baadhi ya watu bwana kupitia sakata la yeye ya mimba ya Zuchu na yeye kwa kumnunulia Zuchu ama kumzawadia Zuchu gari aina ya Range Rover bwana. Marioo ameshaongea na tunasubiria maneno maneno tuone kitu gani kitaendelea, kwa sababu unajua yanapotokea mambo kama haya basi kila mtu anaamua kuongea jambo lake. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea, lakini Diamond kiasi chake bwana na yeye tunaweza tukasema kwamba kwa huenda akawa anajisahau kweli. Maisha hayataki hivyo bwana. Kwa mfano wewe umeshafanikiwa, basi hauhitaji kuona wengine kama wapumbavu, inabidi wengine uwathamini na uwapende, uishi nao kwa upendo. Yo, nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side na niko hapa kukuhabarisha habari moto moto zinazoendelea Bongo, na kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili ujiunge na familia hii bwana na upate habari moto moto kutoka Bongo. So matukio ni mengi sana na tunasubiria na tunaendelea kungojea, na kitakachotokea na kitakachoendelea basi nitakuhabarisha hapa na kukwambia mapema ili uwe wa kwanza wewe kupata hizi habari kuliko mtu yeyote. So see you till next time.